Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la kwanza, kipindi cha Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 10 hadi ya 11 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Basi ndugu zangu, nawakaribisha kwa tafakari fupi itokanayo na somo tulilotoka kulisikia. Katika somo la leo tumekutana na sala ya Baba yetu, sala ambayo tulifundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sala hii tafakari kubwa sana yaweza kutokana na sala hii pekee. Lakini sisi tafakari yetu ya leo tungependa tubaki na neno Baba yetu. Tutafakari juu ya lile neno Baba yetu peke yake na tuweze kuona ni mangapi tunaweza kuchota katika sala yetu ambayo tunaanza na neno Baba yetu kama tulivyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo katika Injili tumesikia anasema Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye tunamuomba anakuwa tayari anafahamu mahitaji yetu kabla hata ya sisi kumuomba. Na ndio hivyo anatufundisha namna ya kusali ambayo sio ya kupayuka payuka na sio ya kutumia maneno mengi, kwa sababu Mungu ambaye anafahamu kila kitu tayari anafahamu mahitaji ya mioyo yetu. Na katika sala hii kwa kusema Baba yetu, neno Baba yetu, manake sisi moja kwa moja ni watoto wake. Huyu tunayemuomba sisi ni watoto wake, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wa ukoo wa Mungu, sisi ni warithi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma Wagalatia sura ya 4 aya ya 6, Mtakatifu Paulo anawaambia Wagalatia, ninyi mmekuwa wana wa Mungu, Mungu alimtuma Roho wa mwanae ili akae ndani ya mioyo yetu, Roho aliaye Aba, yani Baba. Kwa hiyo Roho ambaye tumempokea, Roho wa mwanae huyu ndiye anayetufanya sisi kuwa watoto wake na ndiye anayetufanya sisi kuita Baba. Pia ukisoma Warumi sura ya 8 aya 15, Mtakatifu Paulo anasema, ninyi hamkupokea roho wenye kuwaletea hofu mioyoni mwenu kama watumwa, bali roho ya kuwafanya muwe watoto wa Mungu. Kutokana na huyo Roho wa Mungu wote twalia Aba, yaani Baba. Ili naendelea kusisitiza hilo ambalo nimetoka kulisema. Roho huyo ndiye anayetufanya sisi wote kuwa wana wa Mungu na ndiye anayetufanya sisi kuita Baba. Basi tutafakari baba ni nini au baba ni nani, lakini zaidi baba ni nini, kwa sababu katika tafakari ya kumtafakari baba, wengine hawajapata nafasi ya kumuona baba katika maisha yao, au hawajapata nafasi ya kuwa na mzazi ambaye atasimama pale kama baba. Mtu anaweza kutazamia ule upendo wa baba au lile lengo ambalo baba anatakiwa kulicheza katika maisha yake. Lakini tutatafakari baba kama wajibu ambao alipaswa kuutimiza, au nafasi inayochukuliwa na mtu, au kama ofisi tunaweza kusema yale mambo ambayo baba angepaswa kuyafanya, kwa sababu wakati mwingine walezi wanaweza kucheza nafasi ya baba, lakini mama pia anaweza akacheza nafasi ya baba. Sasa hii nafasi ya baba ni kitu gani? Katika jamii nyingi baba ni mlinzi, ni mpaji wa mambo tofauti, Tunayohitaji katika maisha yetu. Ni mwalimu wa nidhamu, kukufundisha na kukuwajibisha. Kwa sheria za Kirumi wanatumia neno patria potestas kuelezea nguvu ya baba juu ya mtoto, na kwamba yeye ndiyo mmiliki kamili wa yule mtoto wake pamoja na mali zake zote na maamuzi yote anayofanya yule mtoto, hata kile anachokipata katika shughuli zake za kila siku zinakuwa ni mali ya baba yake. Na kwa hakika mtoto hawezi kufanya chochote ambacho kinapingana na baba yake. Hivi ndivyo jamii ya Kirumi na sheria zao zilivyoelezea. Na kwa jamii tofauti baba anakuwa na nguvu kubwa ya kuelekea namna hiyo. Lakini tukisoma Injili ya Luka sura ya 15 aya 20 hadi ya 24, tunapata pale historia ya mwana mpotevu. Na pale tunaweza kumtafakari baba mwenye upendo, baba mwenye uvumilivu, mwenye huruma na anayesamehe. Wengi tutakuwa tumeisikia hii historia ya mwana mpotevu. Kwa hiyo tunamtazama yule baba ambaye licha ya kukosewa, licha ya yote yale, amejaa upendo, huruma na uvumilivu na anaweza kusamehe. Pia tukisoma Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 11 hadi ya 13, pale tunaulizwa swali, ni baba gani ambaye mwanaye akiomba samaki atampa nyoka, ataomba yai ampe nge? Kama ninyi mlio wabaya mwajua kuwapa watoto wenu vipaji vyema, je, ni kiasi gani Baba aliye mbinguni atazidi kuwapa Roho Mtakatifu wao wamwombao? Tunamuona baba mtoaji wa yaliyo mema. Na tayari katika injili yetu ya leo, baba huyu tunayemuomba anayahitaji mambo yetu kabla hatujamuomba. Kwa hiyo huyu baba ambao ni wa kibinadamu, hatuwezi kuwapatia watoto wetu kitu ambacho ni kibaya na kinaweza kuwadhuru. Inakuwaje kwa huyu baba wa mbinguni ambaye anaweza kutupa Roho Mtakatifu pale tunapomuomba? Basi hapa tunaweza kuona baba ni mtu gani au baba ni kitu gani katika nafasi yetu. Kwa hivyo katika sala tunasisitizwa msipayuke payuke, manake sio kusali kwa makelele, sio kwa fujo, sio kwa kurudia rudia maneno, sio kwa kumlazimisha, ni kwa kumtambua huyu tunayemuomba ni nani na ni ana uwezo gani, ili kujua tunapaswa kuomba kwa namna gani. Na tunaona Yesu anasema kama wafanyavyo watu wa mataifa. Kama wafanyavyo watu wa mataifa ilikuwa inamaanisha wapagani, yani ambao bado hawajapata kumjua Mungu, ambao bado hawajazaliwa upya katika roho na kufanywa watoto wa Mungu. Leo Kristu anatufundisha kusali. Ni Kristu mwenyewe mwana wa Mungu. Hivyo ni yule Roho ambaye anatusaidia sisi kutambua ukweli ndani yetu wa kuwa tunayemuomba ni nani. Ni Roho anayetupa utambuzi wa kwamba tunayemuomba ni Mungu, ni Baba yetu. Kwa hivyo ningeomba tujifunze mambo yafuatayo leo. Cha kwanza, kumtambua Baba. Kumtambua Baba na pia kujikabidhi kwake kabisa. Kukabidhi matakwa yetu yote na yale yote ambayo tunataka yatimizwe kwetu. Tunapomuomba, tumuombe atimize yale matakwa yake yeye, kwa sababu yeye anayajua yote. Anaweza kujua lililo jema kuliko lile ambalo sisi kwetu kwa macho yetu tunaona ni jema zaidi. Yeye anatambua lililo jema zaidi katika maisha yetu linalotufaa zaidi. Yeye anayeruhusu mateso ili kutufanya sisi tuwe imara. Yeye anayeruhusu majaribu ili kutufanya tuwe wajasiri na wenye hekima. Anayeruhusu maumivu ili kutupa ufahamu wa hatari na kutupa kiu ya kutafuta uzuri na furaha. Ni Roho wa Mungu peke yake anayeweza kutupatia akili ya kutambua kwamba sisi ni watoto wake, kwa sababu ni yeye anayeweka roho mpya ndani ya mioyo yetu. Pia naomba tujifunze kuwa tunapaswa kuwa wenye upendo kwa kila mtu, kwa kuwa yeye ni baba yetu. Kwa hivyo kama ni baba yetu, sisi wote ni watoto wake, na sisi wote tunafanywa kuwa wa ukoo mmoja. Kwa hiyo kila mmoja ambaye tunamuona tunapaswa kumuonyesha upendo kama ndugu yetu kabisa. Tunaona mwandishi anaitwa Andreas Mbegeze ameandika kitabu kinaitwa Mnaposali Semeni Baba Yetu. Yeye anasisitiza fundisho la Yesu kusema baba yetu, anamaanisha baba yetu si baba yangu, na hivyo kwa mwendelezo wa sala nzima inaendelea kwa kuongea kwa wingi. Kwa hiyo sala zetu zinatakiwa ziwe za kujenga umoja na sio kuleta utengano wala chuki katika jamii. Pia naomba tujifunze kwamba mali zetu ni zake na hivyo ni za wenzetu, si zetu wenyewe. Tusijilimbikizie mali kama vile ni za kwetu sisi wenyewe. Sisi ni watunzaji tu, na tunatakiwa kila tunapopata nafasi tuwapatie wale ambao ni wahitaji. Tukisoma Yohane sura ya 17 aya ya 10 anasema, vitu vyote vya kwangu ni vyako na vyote vya kwako ni vyangu.
Basi ndugu zangu, leo tumetafakari neno Baba Yetu katika sala tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tuangalie neno hilo linavyoweza kutafakarisha sisi kutambua nafasi ya huyu Mungu tunayemuomba ni nani, na hivyo kila tunalolifanya hata tunapomuomba tuweze kufahamu tunamuombaje, tunamuomba kwa namna gani, na yeye ana uwezo gani katika maisha yetu, ili tunapoomba tuombe kwa usahihi. Basi ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Lucas Ferran Kweka wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani,